Vera Mura. Now, President William Ruto has lashed out at Wiper Patriotic Front leader Kalonzo Musyoka, accusing him of lacking ideas to transform the country in his quest to oust him from office. The president, who toured Machakos County Saturday, also hit out at the opposition, accusing it of lacking meaningful agenda, maintaining that Kenya must move away from tribal politics and discrimination. Daniel Kariuki has more.
The 2027 politics are gaining momentum as the general election draws nearer. Saturday, President William Ruto was in Machakos County.
Myaseo inge.
The head of state attended the ABC Annual National Women Congress at Scott Theological University and also launched various projects. President Ruto wooing residents in Wiper leader Kalonzo Musyoka's perceived stronghold to back the broad-based government.
Wale ambao wanagawanya Wakenya ati hawa ni cousins, wale ni wasaliti, wale ni maadui, wao hawana nafasi katika Kenya hii. Kenya hii inahitaji umoja.
The president said his administration had deliberately embraced a broad-based government to promote national unity and ensure equitable development across the country. But he would take a swipe at Wiper leader Kalonzo Musyoka, accusing him of lacking any meaningful agenda and being used to oust him from presidency.
Hata kama mumekubali kuwa vibaraka, at least msijiaibishe. Tafuteni, hata kama mumetumwa ati enda pinga SHA, enda pinga barabara, enda pinga housing. Hata kama umetumwa kuja kupinga, tumia akili bwana, usijiaibishe.
Next year hakuna story ya kuletewa hapa ati kuambiwa wewe chagua huyu ati ndio ako karibu na wewe.
Kura inayokuja tutatoka kwa chama ndogo tuingie kwa chama kubwa. Tutaomba na chama cha UDA.
Tunaona maendeleo mingi ambayo hatujawahi ona tukiwa na mmoja wetu, lakini akatusahau, hata hajatufanyia. Wewe umetufanyia, Your Excellency.
Ruto's visit to Machakos comes as a political class intensifies mobilization ahead of the 2027 polls, with the development projects increasingly featuring in political messaging. Elsewhere, a section of politicians allied to the broad-based government, speaking in Lurambi, Kakamega County, during an empowerment forum, have criticized the opposition.
Mimi ningependa kuambia huyo sponsor, sikia na usikie vizuri. Hiyo njama yako ya kupoteza watu tunaijua kutoka mbali. Si ati wewe unapenda jamii ya Mulembe. Kama ungekuwa unapenda jamii ya Mulembe, ungeleta maendeleo hapa wakati wewe ulikuwa rais.
Viongozi wengine ni wachoyo, viongozi wengine ni watu ya fitina. Wacha niwaulize, wenye wivu, wenye fitina, wenye ukabila.
Daniel Kariuki, KTN.
DCP leader Rigathi Gachagua has continued with his scathing attacks on